Andika Roho Mtakatifu, nguvu ya badiliko. Holy Spirit, the transforming power. Ukiona mtu amebadilika kwenye eneo lolote, kuna roho, kuna spirit imembadilisha.
Ya.
Ukiona mtu alikuwa na tabia hii, sasa na tabia hii, haijatokea tu, imetokea hivyo kwa sababu kuna roho imehusika.
Mhm.
Ukiona mtoto amebadilika tabia,
Mm.
ni kwa sababu kuna spirit, kuna roho imeingia ikambadilisha.
Mm.
Kwa sababu hakuna kitu ambacho huwa kinabadilika tu chenyewe. Kila badiliko lina nguvu nyuma yake. Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanya upya nia zenu au akili zenu.
Ya.
Kwa hiyo kuna badiliko la akili, kwa sababu maisha yako hayawezi kuwa zaidi ya akili ulionayo.
Sawa sawa. Ya.
Kama ukiwaza kama dunia, utatenda kama dunia na utapata matokeo ya dunia.
Mhm. Ya.
Ndio maana nasema wala msifuatishe namna ya dunia hii. Maana yake dunia hii ina namna yake ya kufanya mambo. Dunia hii ina namna yake ya kufikiri. Dunia hii ina namna yake ya kutazama vitu. Kwa hiyo unapotazama vitu kama dunia, maana yake utatenda kama dunia. Ukitazama vitu kama Mungu, maana yake utatenda kama nani? Kama Mungu.
Kama
Maana yake Bwana anataka kwanza, badiliko la kwanza liwe badiliko la fikra, badiliko la akili. Sema akili.
ya akili.
Mtakatifu ndio nguvu nyuma ya kila badiliko la Mkristo. Kama hauna Roho Mtakatifu, hauna nguvu, hauna badiliko. Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa Roho Mtakatifu anayo nafasi kubwa na ya kipekee ya badiliko lako. Ukisoma kitabu kile cha Matendo ya Mitume sura ya 1 mstari wa 8, sema lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Hapo sema nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu yote na Uyahudi na Samaria na hata mwisho wa nchi. Wanafunzi wa Yesu walikuwa Yesu ashawafundisha miaka 3.5 amewafundisha. Kwa walikuwa wanajua nini cha kusema. Tunaelewana?
Amina.
Walikuwa wanajua nini cha kusema, walikuwa wanakijua. Walikuwa wanajua nini cha kufanya.
Ndiyo.
Lakini Yesu aliwaambia msitoke kwanza Yerusalemu mpaka mpokee nini? Nguvu.
Nguvu ya
Kwa sababu bila nguvu ya Roho Mtakatifu hauwezi ukapata matokeo. Unaweza kufanya vitu sahihi lakini usipate matokeo.
sawa.
Unaweza kuhubiri injili sahihi lakini usipate watu wasiokoke kwa sababu hamna nguvu. Kwa sababu kinachookoa watu sio ufundi wa maneno.
Ya. Sio maneno. Ya.
Kinachookoa watu ni nguvu nyuma ya maneno unayozungumza.
Sawa sawa.
Kinachofanya watu wanunue biashara yako sio bidhaa tu unazouza, ni nguvu inayokusaidia kuuza.
Ndiyo. Ya.
Roho Mtakatifu ndio anahusika na kila badiliko la muamini.
Amina.
Kwa kama Mkristo, desire, tamani kuwa na Roho Mtakatifu.
Sawa.
Sababu Roho Mtakatifu ndio anafanya Mkristo awe Mkristo.
Aha.
Hakuna Ukristo kama hakuna Roho Mtakatifu. Hakuna Mkristo wala hakuna Ukristo kama hakuna Roho Mtakatifu. Hakuna kanisa kama hakuna Roho Mtakatifu. Kwa sababu Roho Mtakatifu ndio mwenye kanisa.
Sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kanisa lisipokuwa na Roho wa Bwana, lisipokuwa na Roho wa Mungu, linakuwa kama kikoba, linakuwa kama kikundi tu cha wauni fulani hivi.
Sawa sawa.
Kama hakuna Roho Mtakatifu, ibada inakuwa ni nzito. Ibada inaboa sana kama huna Roho Mtakatifu. I tell you, ibada inakera, inaboa. Unasema bwana, si tuimbe tu. Andika Roho Mtakatifu ni nani? Who is the Holy Spirit?
Ehe. Nani huyo Roho Mtakatifu?
Roho Mtakatifu ni Mungu.
Mhm. Sawa.
Holy Spirit is God. Yeye ni sehemu ya Utatu Mtakatifu.
Mm.
Tunaamini ya kwamba sisi kama Wakristo Tunamwamini Mungu ambaye ni a triune God, Mungu ambaye yupo katika utatu, sawa sawa.
Yeah.
Sasa Roho Mtakatifu ni Mungu na sio Mungu nusu. Nisikilize vizuri. Roho Mtakatifu sio Mungu nusu, sio Mungu kipande, sio Mungu ambaye ni level ya tatu. Maana tunasemaga Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Na Mtakatifu.
Kwa watu wengi wakisikia kuhusu Roho Mtakatifu waona ni Mungu wa daraja la tatu. Bwana asifiwe. Kwa unaona kama ni kama rank, kama vyeo fulani hivi.
Amina.
Kwa kuna cheo cha Baba, cha Mwana, cha Roho Mtakatifu.
Yeah. Mhm.
Kama mimi Roho Mtakatifu wa chini chini kusimtaki, namtaka Baba. Haleluya.
Amina.
Lakini nataka kukwambia kwamba Roho Mtakatifu ni Mungu kamili. Watu wengi wamemzuia Roho Mtakatifu kutenda kazi katika kiwango ambacho kinahitajika kwa sababu ya namna ambavyo wanamchukulia.
Mhm.
Wamemdogosha, wamemfanya kuwa mdogo kwenye vichwa vyao, kwenye fahamu zao.
Yeah. Ni kweli.
Kwa Roho Mtakatifu anashindwa kuoperate kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu kuhusu yeye.
Sawa sawa.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ngoja nikwambie kitu. Mungu kwenye Utatu Mtakatifu, niwasaidie kidogo kwa wale ambao hatuelewi. Mtu wa nani, naomba ushushe kidogo. Nataka nikueleweshe ambayo uelewe kuhusu hii Trinity, kuhusu utatu.
Sawa.
Huu ni utendaji kazi tu wa mtu yule yule mmoja.
Sawa.
Mungu kama Baba, sawa, alipoumba
Mhm. Mhm.
kila kitu kama Baba, kuna wakati aliona watu wamezingua, aliona watu wamefanya dhambi, aliona watu hawaeleweki, aliona watu wameacha njia zake, wameasi, akataka kuja kuwaokoa hawa watu.
Ndiyo. Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mungu akataka kuja yeye mwenyewe, lakini kwa kanuni ya kiroho, roho haiwezi kufanya kazi duniani bila mwili.
Sawa sawa. Ya.
Bwana asifiwe. Ndio maana hata mapepo ili afanye kazi anaingia ndani ya watu.
Amina. Sawa sawa.
Pepo la uzinzi ili lifanye kazi linakuingia ndani.
Linakuingia. Ya.
Kwa hivyo hivyo na Mungu ili aweze kuja duniani ilibidi atafute nguo, atafute mwili wa kuja kuuvaa.
Sawa.
Kwa Mungu akaja akaingia mwili, kwenye ndani ya mwili ndio unamuona Yesu. Akatokea Yesu, anatokea hivi, anatembea huku.
Ya.
Ni Mungu yule yule, ni Baba yule yule, aliingia kwenye mwili.
Yes. Yes. Ya.
Ndio maana Yesu alikuwa watu walikuwa hawamuelewi, anasema mimi na Baba tu umoja.
Umoja. Yes.
Sema wanajifananisha na Mungu. Ndio yule yule amevaa nini?
Mm.
Mwili.
Mwili. Mm.
Ndio anasema Mungu Mwana, lakini ndio Mungu.
Ndo Mungu mwenyewe.
Yesu ni Mungu kivipi? Is the same God. Ni Mungu yule yule aliingia ndani ya mwili.
Sawa
Akasema naye neno, naye akauvaa mwili. Kwa alichofanya, alichukua mwili ule akauvaa kama koti.
sawa sawa.
Kwa ukimwona kwa nje hivi unamwona mtu, lakini ndani ni Mungu.
Ni Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Kwa akafanya kazi aliyoifanya Bwana Yesu, na baada ya kufanya hivyo akawa anataka sasa awe mahali pote wakati wote.
Yeah.
Sema mahali pote wakati wote.
Mahali pote wakati wote.
Sema mahali pote wakati wote.
Mahali pote wakati wote.
Yes. Sasa Yesu akiwa kwenye mwili, Mungu akiwa kwenye mwili, akiwa Kapernaumu hayupo Yeriko, akiwa Galilaya hayupo Yerusalemu.
Yerusalemu, ndio.
Kwa hiyo wamtafute wamfuate nyuma nyuma, na yeye hataki hicho kitu.
Ndio. Ndio.
Kwa Mungu Yesu akamwambia ni bora mimi niondoke, maana nisipoondoka huyo Roho Mtakatifu hawezi kuja. Maana yake mimi Yesu, mimi Mungu ninaondoka katika mwili, ninapaa, alafu ninarudi kama roho.
Sawa. Sawa.
Bwana asifiwe.
Amina.
Maana yake Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni Mungu ndani ya mtu. Roho Mtakatifu ndani ya mtu ni Yesu ndani ya mtu. Ni yeye yule jana, leo na hata milele.
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya. Kwa tunapomzungumzia Roho Mtakatifu, we are talking of God.
Amina.
Tunamzungumzia Mungu, ni roho ya Mungu. Bwana asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ni sasa na wewe mwenyewe uko kwenye utatu.
Una roho, una mwili, una nafsi.
Mimi. Sawa.
Na vote ni wewe.
Sawa.
Ni kweli wewe ni roho, lakini hata mwili wako ni wewe. Maana huyu ni fulani. Huyu ni nani? Ni Glory. Roho yake ni Glory na mwili wake ni Glory. Kwani mko wawili? Si yule yule.
Hapana.
Na nafsi yake pia ni Glory. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Mwambie jirani yako usimdogoshe Mungu.
Usimdogoshe Mungu.
Mwambie usimdogoshe Mungu.
Usimdogoshe Mungu.
Haleluya.
Amina.
Kwa hiyo umjue kwanza Roho Mtakatifu kama Mungu, ni Mungu. Kwa unapokuwa unazungumza na Roho Mtakatifu au Roho Mtakatifu anapokuja ndani yako, maana yake ni Mungu amekuja ndani yako. Ni Yesu yuko ndani yako. Haleluya.
Amina.
Haleluya. Mmeelewa hiyo hesabu?
Amen.
Wakati umeelewa hiyo hesabu kwanza. Mtikise jirani yako mwambie umeelewa hesabu.
Umeelewa hiyo hesabu?
Mtikise mwambie umeelewa hiyo hesabu.
Roho Mtakatifu ni nani?
Yes. Roho Mtakatifu ndio roho wa uumbaji. Kwa Roho Mtakatifu anapokuja, maana yake anakufanya na wewe kuwa kama Mungu, kuwa na wewe muumbaji. Kwa unaposema vitu, unapotabiri vitu, vitu vinatokea. Bwana asifiwe sana. Unaposema mambo, mambo yanakuwa because of the Holy Spirit. Bwana asifiwe tena.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Luka 3:16. Luka 3:16. Sema Yohana alijibu akawaambia wote, kweli mimi nawabatiza kwa maji, lakini yuaja mtu mwenye nguvu kuliko mimi, ambaye mimi sistahili kuilegeza kidamu ya viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Anayebatiza watu kwa Roho Mtakatifu na kwa moto anaitwa Yesu. Yesu ndiye mbatizaji. Kwa unapompokea Yesu, umempokea mbatizaji. Sema mbatizaji.
Mbatizaji.
Na huyo mbatizaji anakubatiza wewe kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Maana yake unaanza kuwaka, unaanza kuwa na nguvu za Mungu, unaanza kuwa kama vile Mungu alivyo, kama vile Mungu alivyo na nguvu, na wewe unapokea hiyo nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Una maneno yako hawi maneno kama maji, yanakuwa maneno ambayo ni moto. Hata kichawi kichaa vipi, huwa akalizi kwenye moto. Shakona kichaa anaona moto anakalia. Yaani kichaa wako huko, when it comes to fire, inapokuja swala kwamba huu ni moto, huwa hata kichaa akili zinarudi kwamba huu ni moto. Bwana asifiwe.
Amina.
Hadi kichaa akili zinarudi kwamba huu ni moto. Hakuna nzi anakaa juu ya chakula cha moto.
Ndio.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ushaikuona nzi amekaa kwenye chakula cha moto? Eti tumeweka ugali wako hapo wa moto, akaja nzi akatua. Nzi yeye anajua kwamba huu ni moto. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amina.
Kwa nini leo kanisa tuna struggle na dhambi? Kwa sababu hatuna Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu amekuwa hazungumzwi sana. Kwa watu hawajao na Roho Mtakatifu. Kwa watu tunakuwa kama watu wenye dini tu hivi. Tunaenda tu kama dini fulani hivi. Ukiwa na Roho Mtakatifu, yani Roho Mtakatifu ndio master. Anakausha kila kiu ndani yako ya dhambi. Bwana asifiwe.
Amina.
Bwana asifiwe. Kwa unataka kujaa Roho Mtakatifu kila siku, kila siku, kila siku.
Amina.